إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, yastahiki tumrejeshe Allah subhanahu wa ta'ala shukrani. Allah ambaye ametupa sisi uwezo na fikra juu ya kuleta ibada katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Kuwa na fikra ya ibada katika maisha ni neema kama vile neema zinginezo, kwa sababu unaweza ukawa Muislamu lakini ikawa wewe hauna fikra ya ibada katika maisha yako. Kwa hivyo unapokuwa Muislamu kisha Allah amekuongoza ukawa una mawazo na fikra juu ya kuleta ibada katika maisha yako, ujue kwamba kuna neema kubwa sana katika maisha yako. Shukuru Mwenyezi Mungu na umuombe mara nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala akupatie uhai ya ibada, maisha yenye ibada na ukufe juu ya ibada, kwa sababu hiyo ndio hakikatul iman, ukweli ya imani. Ndugu katika imani, usiku nina wanasihi wa nafsi kadhalika nafsi yangu bitaqwallah, kumwogopa Mwenyezi Mungu, bitibai lawamir, tujitahidi kila siku kufata maamrisho, wajitinabi nawahi, na tujitahidi kila siku kuepuka makatazo. Wahuma ghayatu taqwallah, haya mambo mawili ndio uhakika wa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuleta maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Maamrisho zote za Mwenyezi Mungu leta katika maisha yako ya ibada, na yale makatazo ambayo kwamba Allah ameyakataza, makatazo ambayo kwamba Allah ameyaharamisha, jaribu kuepuka katika maisha yako. Na unapokuwa na hii sifa mbili ya kuleta maamrisho na sifa ya kukataa na kuepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu, ujue kwamba wewe uko katika daraja ya juu katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, ya kuambiana ni nyingi na kunasihiana na ya kunasihiana pia ni mengi zaidi, lakini leo tutaenda kukumbushana. Tutachukua mwanzo mwanzo wa Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a hii Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwanzo wake mpaka aya 16 ina mafundisho nyingi na nasaha nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake, Waislamu wawe na fikra na juu ya hali kama hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah ni kwa jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, mwenye kurehemu waja wake wote hapa duniani, wema na wasiokuwa wema.
Ar-Rahim, mwenye rahma ambao kwamba yeye atarahamu waja wake wema siku ya Kiyama peke yake. Mwenyezi Mungu ameanza sura hii na kusema idha waqa'atil waqi'a. Idha waqa'atil waqi'a, inapotokea matokeo ya siku ya Kiyama. Alwaqi'a ni matokeo moja katika matokeo ya siku ya Kiyama. Idha waqa'at alwaqi'a, inapokuja siku ya Kiyama. Hii ndio maana ya hii aya. Laysa liwaqa'atiha kadhiba, Allah anasema kukuja kwake si jambo la urongo. Laysa liwaqa'atiha kadhiba, kadhibatu, kutokea kwake hiyo Kiyama si jambo la urongo, wala hakuna mwenye kuikanusha. Laysa liwaqa'atiha kadhiba, kutokea kwake si jambo la urongo kabisa, jambo ambalo kwamba la ukweli, itakuja. Kama vile wewe umeamini kuna kifo, lazima uamini pia kutakuwa na mahshar, kufufuliwa, na lazima uamini kwamba kutakuwa na kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa ndani ya tumbo ya mzazi miezi 9 umekaa bila wewe kutaka na bila wewe kujua, na ukazaliwa, na ikakuwa kweli umezaliwa, na sasa hivi unaishi, unajua 100% wewe utakufa. Kwa sababu gani? Umeona watu wengi umewazika, na unajua watu wengi waliokufa, lakini kuna kitu kingine bado hatujaona uhakika wake, kufufuliwa ndani ya kaburi tujahakikisha, na kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu bado hatujahakikisha, lakini habari iliyoko lazima tuamini. Kwa ajili gani? Tumeamini kuzaliwa kuko na tumeamini kufa kuko, na hayo yaliyobakia pia yapo. Kwa hivyo Muislamu lazima awe na itikadi kama hiyo. Kwa hivyo laysa liwaqa'atiha kadhiba, kutokea kwa kiyama si jambo la urongo, itatokea kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha ja'at at-tammatul kubra, inapotokezea siku ya kiyama. Tammatul kubra ni kiyama. Yaumaidi, siku hiyo, yatadhakkaru al-insan, atakumbuka mwanadamu masaa alichokifanya, maamila alichokifanya, saa yale vitendo ambayo kwamba mwanadamu anafanya. Fa idha jaat tammatul kubra, tammatul kubra ni kiyama. Yawmaidin yatadhakkaru al-insanu ma saa, anakumbuka mwanadamu yale mabaya alikuwa ameyafanya na yale mazuri alikuwa ameyatenda, pia yote anakumbuka. Sababu gani hiyo itatokezea? Hakuna shaka. Ndio Allah anasema idha waqa'atil waqi'a, inapotokeza siku ya kiyama, laysa liwaqa'atiha kadhiba, kutokezea kwake si jambo la uongo. Khafidatur rafi'a, Nasru Sa'd anasema katika tafsiri yake, khafidha, kiyama inakuja na sauti ya chini, anasema lengo lake liyasmaha alqaribu, yule ambaye kwamba yuko karibu apate kusikia. Rafi'a, mara nyingine inatoa sauti ya juu kiyama inapokuja, liyasmaaha albaidu, ili yule ambaye kwamba yuko mbali apate kusikia. Yote ni hali ambayo kwamba kiyama itakuwa katika hiyo hali. Maana yake kiyama inakuwa na sauti. Kwa sababu gani? Vitu vinaharibika. Allah anasema yawma natwi samaa katayi sijilli lilkutub, siku ambayo kwamba tutakunja hizi mbingu saba, katayi sijilli lilkutubi, kama mmoja wenu vile anavyokunja kitabu chake. Kama badana nuiduhu, kama vile tumeanza tutairejesha. Wa'dan alaina, ni ahadi anasema Allah, inna kunna fa'ilin, hakika sisi tutakuwa ni wenye kutenda. Kwa hivyo kiyama kitakuwa kama vile tutakufa na kama vile tumezaliwa imeshakuwa, kiyama pia kadhalika itakuwa. Khafidatun rafi'a, itakuja na sauti ya chini na itakuja na sauti ya juu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati la shay'un adhim. Kule kutetemeko, mtetemeko wa siku ya kiyama ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa. Sisi pengine haitatufikia, maana yake kiyama inaposimama wale watakaokuwa hapa juu ya mgongo ya ardhi ni wale waovu na wachafu peke yake. Wale wema, majority ya wema Wale wema, watu wenye ibada wote watakuwa hawatakuwa duniani. Watakaopatikana na kiyama ni wale waovu na watu ambao kama hawana dini. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kueleza kidogo sifa ya kiyama, akasema idha rujjatil ardu rajja, inapotetemeka ardhi kutetemeka. Idha rujjatil ardu rajja, inapotetemeka ardhi kutetemeka. Ardhi hii inatetemeka inapofika siku ya kiyama. Hivi sasa duniani kuna baadhi za sehemu ardhi hutetemeka na manyumba zikaharibika na watu wakakufa na mimea zikaharibika na mifugo zikawa katika hali ya shida. Lakini inapofika siku ya kiyama ni siku special ya kutetemeka ardhi. Idha rujjatil ardu rajja, ardhi inapotetemeka kutetemeka. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine anasema idha zulzilatil ardu zilzala, inapotetemeka ardhi mtetemeko wake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi ikatoa mzigo yake. Waqala al-insanu, mwanadamu anasema malaha, leo ardhi ina nini? Mbona inatetemeka na kutoa vitu vya ajabu ajabu? Qala al-insanu malaha, wale wanadamu watakaobaki wanaulizana ardhi ina nini? Allah anasema yawmaidhi, siku hiyo, tuhadithu al-ardu akhbaraha, ardhi siku hiyo itatoa histori zote. Ardhi inatoa information, wewe ulikuwa ni mtu aina gani? Yawmaidhin tuhadithu al-ardu akhbaraha, kwa ajili gani inatoa information ya binadamu ambao kwamba ufanya. Leo wewe unasujudu sehemu nyingi, unafanya ibada, umefanya khairati, ardhi inatoa shahidi, fulani alikuwa akifanya ibada pale, fulani alikuwa, kila sehemu ulikuwa unaswalia au unafanya ibada inakutolea ushahidi na inazungumza. Na kama ulikuwa wewe unafanya maovu na machafu hapa ardhini, ardhi itakuwa inazungumza bi anna rabbaka auhalaha, kwa sababu Mungu ameamrisha ardhi izungumze. Na siku hiyo si ardhi peke yake inazungumza, vitu vingi vinazungumza. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutapiga zipu kwa midomo zao. Nakhtimu ala afwahihim, tutafunga midomo zao. Watukallimuna aydihim, mikono yao ndio itatuzungumzisha. Tukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum, na miguu yao itatoa ushahidi bima kanu yaksibuna, kwa yale ambayo kama walikuwa wakiyafanya. Kwa hivyo mikono siku ya kiyama itazungumza na miguu pia itazungumza kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii sisi tunazungumza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si kwa matakwa yetu wala mapendo yetu. Mwingine anazaliwa ni bubu, hawezi akaongea. Kwa ajili gani? Allah amemnyima ile nguvu kidogo, ameitoa, anakuonyesha nguvu yake Allah. Mwingine anazungumza, amezaliwa ni mtu kamili, lakini hawezi akaongea. Allah ananyima ile nguvu, anapunguza tu kitu fulani tu ametoa, yule anashindwa kuongea, lakini wewe unaongea. Sasa siku ya kiyama utaona maajabu, mikono yako inaongea, ngozi inaongea. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watu watasema kuambia ngozi za mwili zao, lima shahidtum alaina, mbona mnatoa ushahidi dhidi yetu? Ngozi itasema qalu antaqana Allahu alladhi antaka kulla shay, Mungu ndiye ametuzungumzisha bana na ametuamrisha tuongee. Mungu ambaye kwamba ana uwezo ya kila kitu izungumze. Kwa ndugu Muislamu, hii yote ni hali ambayo kwamba tutakuja kuiona. Idha rujjatil ardu rajja, inapotetemeka ardhi kutetemeka, ardhi kila sehemu itatetemeka. Wabusatil jibalu bassa, na majabali ikaongolewa kuongolewa. Hii majabali yote imeongolewa, Allah subhanahu wa ta'ala ameziongoa majabali. Kazi yake ni kuzuia ardhi chini. Majabali kazi yake kubwa ni kuzuia ardhi chini, inakitisha. Ndio Allah anasema katika Qur'ani, waljibala arsaha, na majabali amekitisha katika ardhi. Waljibala arsaha, amekitisha katika ardhi ili ardhi isicheze cheze. Katika aya nyingine amesema mpaka amezungumza ili ardhi isiyumbe yumbe. Kwa hivyo kazi ya majabali, usione majabali kubwa kubwa iko juu ya migongo ya ardhi, haina kazi. Kazi yake kubwa ni kuzuia hii ardhi chini. Sasa siku ya kiyama inapofika, Allah anaondosha majabali yote. Ndio katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala atugusia kuhusu siku ya kiyama, anatuambia al-qari'a, kiyama. Kiyama ina majina nyingi, ni tamatul kubra kiyama, as-sakha kiyama, al-qari'a kiyama, al-haqa kiyama. Asa al-qari'a kiyama, mal qari'a, Lipi likujulishe wewe nini maana ya kiyama? Malqaria ni nini kiyama? Wama adraka, lipi likujulishe wewe Muislamu malqaria ni nini kiyama? Allah anasema yawma yakunu nasu, siku hiyo watu watakuwa kalfarashi almabthuth, kama vidudu vilivyotapakazwa juu ya ardhi. Farash ni yale mavidudu vidogo vidogo ambao kwamba siku ya mvua inakusanyika pale kwenye light ya stima, inaitwa alfirash, ni yale vidudu vidogo vidogo. Sasa Allah anasema siku hiyo wanaadamu watakuwa kalfarashi almabthuthi, kama vidudu ambao kwamba imeenezwa juu ya ardhi, wamekusanyika, hawana sehemu ya kwenda. Watakunu aljibalu, na majabali yote itakuwa duniani kal'ihni almanfushi, kama pamba iliyopulizwa. Wewe ukipuliza pamba leo, ukiwacha katika upepo, inatembea na upepo, inaenda angani kule. Sasa majabali siku hiyo itaporomoshwa na kuongolewa ngolewa, yote itakuwa hapa juu ya anga. So gani Allah amezungua yote hii yote Allah subhanahu wa ta'ala anaweka ukubwa yake mbele yetu ya kuonyesha kwamba yeye ndo ametuleta na kesho pia yeye ndo atatuondosha hapa duniani, na anatusumulia namna ambayo kwamba dunia itakuja kuondoka. Anta khuliqta min ajli dunia, sisi tumeumbwa kwa ajili ya hii dunia, tuimanage, tuishi katika hii dunia. Ikiwa sisi ambao kwamba dunia imeumbwa kwa ajili yetu tunaisha, je, dunia pia itabaki? Kwa hivyo Allah anasema bussatil jibalu basa, na majabali ikaondolewa kuondolewa. Makureshi walikuwa wanashangaa sana, wanashangaa kuhusu Mungu ya Muhammad, Mungu aina gani? Kumwambia Muhammad, wewe Mungu wako uko na sifa tokatai, lakini haya majabali kubwa kubwa unaona hapa paka Jabalu Uhud, Jabalu Ghar, Jabalu Thawr, jabali kubwa kubwa hii Mungu wako atakuja kufanya nao nini? Makureshi wanakuja kumuuliza kwa sababu gani? Kulingana na mawazo yao, haya majabali ni kubwa kubwa na nguvu zake inazidi nguvu za Mungu. Anasema hakuna mtu. Angalia, haya majabali vile ni kubwa kweli, Mungu ya Muhammad atayaweza? Hawajui yale majabali ni makhluqullah, ni Mungu ndiye ameyaumba. Allah anawaambia qul yansifuha rabbi nasfa, waambie hao makureshi Mungu atayaongoa kuongoa. Fayadharuha qa'an, atawacha hii ardhi ni yote ni level moja, safi safi tena safi kabisa. Kwa hivyo hii yote imekuja kwa ajili kubwa Mwenyezi Mungu na itaondoka. Kwa hivyo busatil jibalu basa, inapofika siku ya kiyama majabali itaondolewa kuondolewa. Kisha Allah anasema fakana tabaa mumbatha, majabali itakuwa ni kama vumbi iliyopulizwa. Munbatha ni kama kula tumesema yawma yakunu nasu kalfarashi almabthuth, watu watakuwa kama vile nini, vidudu vilivyotapakaa juu ya ardhi. Na majabali pia itakuwa habaan, ni vumbi mumbatha iliyopulizwa, habaan manthura, vumbi iliyopulizwa itakuwa namna hiyo tu. Lakini inapofika siku ya kiyama, Allah anasema wa kuntum azwajan thalatha, mtakuwa watu sampuli tatu. Yani sote Waislamu wote na binadamu wote waliokuwa duniani, wa kuntum azwajan thalatha, grupu ni tatu tu itakuwa. Inapofika siku ya kiyama na tumeletwa mbele ya Allah, Allah anasema wa kuntum azwajan thalatha, mtakuwa grupu sampuli tatu peke yake. Grupu ya kwanza, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, watu wa kulia watabaki kulia, hawa wamejitahidi. Fa ashabul maimana ma ashabul maimana, watu wa kulia watabaki kulia. Hawa watu wa kulia ni watu ambao kwamba walikuwa wanajitahidi katika ibada, walikuwa wanajua wao wako hapa kwa muda na wanaelekea safarini. Walikuwa muda ndani ya tumbo ya mzazi na wakatoka, na watakuwa hapa juu ya mgongo wa ardhi kwa muda, kisha wataondoka. Hawajazubazuba, walikuwa wanajua kwa ajili gani wako hapa. Kwa hivyo ashabul maimanati ma ashabul maimana, watu wa kulia watabaki kulia. Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, na watu wa kushoto watabaki kushotoni. Wale watu wa kushoto ni wale ambao kwamba hawajui why they are here, hawajui kwa ajili gani wao wako hapa, wanaishi kuamka.
Wanaishi kuamka au wanaishi kuamka ama wanalala kuamka tu, hawajui kwa ajili gani. Wanazika watu, wanaishi, wanatafuta maisha yao peke yake, hawajui kwamba wako hapo wao wameletwa, na wakati wameletwa hakuna discussion, wewe umeletwa, Mungu ndiye amekuleta, hakuna maamuzi. Wewe ukaulizwa utaenda duniani ama uendi, umeambiwa wewe utakuja, lakini umeambiwa wewe unapofanya vizuri utarudi peponi. Kwa sababu gani? Hii ni maisha ya Mwenyezi Mungu ametupa. Kwa hivyo ashabul maimana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu akasema, thumma kana min alladhina amanu wa amilu salihat. Ashabul maimana ni wale ambao kwamba wamefanya ibada, watawasau bisabri watawasau bilmarhama, wananasihiana kuwa na subra katika masala ya ibada na wananasihiana kuhurumiana katika masala yote ya kidunia. Ulaika ashabul maimana. Kwa hivyo watu wa kulia wako na hizi sifa mbili. Kwanza wako nne, wako na iman, al-iman wako nayo. Thumma kana min alladhina amanu, wako na imani, wako na amalu salih, yusuna ba'dhum ba'd bisabr, wananasihiana kuwa na subra. Maana yake hii ibada ambayo tunafanya 24 hours mpaka uwe na subra, si mchezo. Kisha uwe na huruma kwa wale wanyonge na wale ambao kwamba hawajiwezi, wananasihiana kuhurumiana. Hawa watu wa kulia pia si watu wabaya. Kwa ajili gani? Wamejitahidi, wako na ibada kishoto, wako na ibada kisawasawa. Lakini watu wa kishoto, thumma kana min alladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabul mash'ama. Watu wa kushoto ni wale ambao kwamba ni Waislamu lakini hawana ibada, ni Islamu jina tu, au hayuko katika Islamu jumla kwa jumla. Hao ni watu wa kushoto. Kwa hivyo watu wa kushoto watakuwa katika hasara na watu wa kulia watakuwa katika hali ambayo kwamba ni afadhali. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasabiquna as-sabiquna, na waliotangulia wameshatangulia. Kwa hivyo kati ya ashabul mash'ama na ashabul maimana kuna kundi special inaitwa asabiquna sabiquna, waliotangulia wameshatangulia. Wametangulia katika nini? Wametangulia katika ibada. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu ambao kwamba thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina, tukawarithisha kitabu ambao kwamba tumechagua katika waja wetu. Sasa Allah anasema faminhum dhalimun li nafsi, katika waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna wale ambao kwamba wanajidhulumu nafsi zao. Faminhum dhalimun li nafsi, wanajidhulumu nafsi zao. Hao ni ashabul mash'ama. Ashabul mash'ama wanajidhulumu nafsi yao, hawataki kufanya ibada, hawataki kujua, wao ni don't care. Wa minhum muqtasidun, kuna wale ambao kwamba wako kati na kati, muqtasida, wako kati na kati, hawako katika ashabul mash'ama, hawako katika ashabul yamin, lakini wanajitahidi. Hao ni ashabul maimana. Wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na kuna wale ambao kwamba wanashindana katika khairi. Wa minhum sabiqun bil khairat, na kuna wale ambao kwamba wanashindana katika masala ya ibada biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Dhalika huwal fadlul kabir, huko ndio kufaulu kukubwa. Kwa hivyo kundi ni tatu: dhalimu li nafsihi, muqtasidun wa sabiqun bil khairati biidhnillah, na wale ambao kwamba wanashindana katika ibada kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wasabiquna sabiquna, hawa ni watu ambao kwamba walikuwa wanashindana katika ibada. Yeye anajua mchana amefanya ibada ngapi, usiku anafanya ibada ngapi, na kazi zake hazichoki anazifanya. Wasabiquna sabiquna. Kwa hivyo wale waliotangulia katika ibada wameshatangulia. Ulaika almuqarrabuna, hao ndio watakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Ulaika almuqarrabun, wao ndio watakuwa karibu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ashabul maimana, watu wa kulia hawana, wako na afadhali. Ashabul mashama wako na hasara. Ashabu sabiquna sabiqun, na waliotangulia wameshatangulia. Hawa wamewazidi hata ashabul maimana. Kwa ajili gani? Ni watu walikuwa wanafanya ibada sana, wanajituma katika ibada.
Sasa Allah anasema ulaika almuqarrabuna, hao ndio watakuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi kulingana na ibada zao. Fi jannati, watakuwa katika mabustani an-naim, yenye neema, yenye baraka, watakuwa katika hiyo bustani. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema hawa asabiquna sabiquna wamegawanyika mara mbili. Sabiquna sabiquna wamegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Thullatu min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin. Thullatu, kundi kubwa imeshapita. Hawa sabiquna sabiquna, thullatu min al-awwalina, kundi kubwa imeshapita. Nasru Saadi anasema wa hadha yadullu ala anna sadra hadhihi al-umma afdal min mutaakhiriha. Mmoja katika wanazuoni wa tafsiri amekomenti hii aya, amefanya taaliq, amesema hii aya yajulisha kwamba mwanzo mwanzo ya hii umma ni bora zaidi na wako na daraja kubwa zaidi kuliko mwisho mwisho ya hii umma. Kwa sababu gani? Allah amesema thullatu min alawwalina, katika asabiquna sabiqun Allah anasema thullatu min alawwalina, kundi kubwa ni wa mwanzo mwanzo, wameshapita hao muqarrabun, wameshapita. Wa qalilun min alakhirin, na kundi kidogo sana itakuwa hapa mwishoni mwishoni, kundi kidogo sana itapatikana. Hao muqarrabuna watakuwa ni kundi kidogo sana ambao itakuwa mwisho mwishoni hapa. Kwa hivyo, lakini wale wema wakubwa wameshapita, kundi kubwa wameshapita. Kwa hivyo mimi na leo nafaa tujitahidi tukujiulize tuko katika kundi gani kulingana na ile ibada unafanya wewe. Je, uko katika ashabul maimana? Je, amala ambayo kwamba wewe unafanya ibada zako, swala zako za faradhi, sunna zako, adhkari yako, kusoma kwako Qur'ani inakuweka katika kategori gani? Je, wewe unaweza ukaingia ashabul maimana? Au wewe ni wale ambao wameshakata tamaa wanaishi vile wanavyotaka ukaingia katika watu wa kushoto? Ama wewe umeshavuka ashabul maimana ukaingia katika sabiquna sabiquna? Yafaa mtu ajiulize, na hii utajijua ukiwa wewe wajichunguza ibada zako. Jua ikiingia, uangalie leo mchana mimi nimeshikamana na ibada gani za sunna, usiku uko na ibada, swala ya Mtume uko nayo, istighfari yako ni nyingi, swala zako za sunna hauachi, sunna duha hauachi, masaa 24 wewe uko katika ibada. Hawa ndio watabahatika kuwa katika as-sabiquna sabiqun. Lakini Allah anasema sasa thullatu min al-awwalina, kundi kubwa imeshapita, imeshapita. Wa ulaika al-muqarrabuna, na wao ndio watakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qalilun min al-akhirin, na kundi chache itakuwa hapa nyuma, itakuwa mwishoni mwishoni ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hawa ni wachache, hawaonekaniwi kila mara. Kwa hivyo ndugu Muislamu, sisi ummatun khuliqna min ajli al-ibada, sisi ni umma ambao kwamba tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Lazima tujitume katika ibada, na lazima tujue kwamba alqiyamatu haqq, qiyama ni kweli itasimama, na sisi tutahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu kulingana na ibada zetu. Kwa hivyo mtu unafaa jichunguze, ibada yako itaweza ikakuingiza wapi? Je, ibada uko nayo inaweza ikakuokoa na moto wa Jahannam? Je, ibada uko nayo iko na uzito ya kukuingiza peponi? Soma historia za masahaba na ile ibada walikuwa wamefanya, na wewe leo unafanya ibada kiasi gani? Lazima kila siku ujichunguze, uangalie ibada yako itakuokoa ama haikuokoi. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya ibada, na sisi tunaondoka leo. Mababu zetu wengi tumewazika, hakuna mtu ako na babu wake watatu. Na ukiona babu wako wa mwanzo aliyomzaa mamako au babako ni bahati, lakini aliyomzaa babu wako hayuko duniani. Wa fil mauti ibra, Mtume anasema, wanazuoni wanasema katika kufa pia kuna mazingatio. Unafikiria, mbona fulani amekufa, mbona fulani hayuko, mbona fulani hayuko, mbona hao watu wameondoka? Walimadha hum la yarji'una, na kwa nini wao hawarudi? Aradhu bilqu'udi bilmaishati hunaka, je, wameridhika na maisha kule? Kuna nini inaendelea katika hii dunia? Lazima ujiulize. Hii ni maisha, unatoka tumboni mwa mzazi na unaelekea tumboni mwa ardhi, na huko pia kuna kufufuliwa. Allah ambaye kwamba amekuunda kutokamana na tone la manii anaweza akaregesha uhai yako kule, na kuna kutakuwa na muhai. Allah subhanahu wa ta'ala, kutakuwa na maisha mbele yetu kubwa sana, na kutakuwa na maisha yenye kufurahisha.
Kwa hivyo ndugu Muislamu, shida yetu sisi ni wavivu katika ibada na tuko na bidii katika kutafuta dunia yetu. Hatusemi usifanye bidii katika kutafuta maisha, lakini inatakikana the same same ufanye hali ya kutafuta pepo pia. Ile nguvu unatia katika maisha, hiyo nguvu ndio utie kwenye ibada pia. Kwa ajili gani? Pepo si rahisi. Mtume anasema ala inna silata llahi ghaliya, biashara ya Mwenyezi Mungu ni ghali, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali, sio mchezo. Ala jueni inna silata llahi aljanna, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni pepo. Pepo ya Mwenyezi Mungu inataka muda wako, inataka nafasi yako, inataka ujitume, inataka uwe na program katika ibada, inataka uwe na program nyingi katika kufanya mambo ya khairi. Watu leo wanatoka sehemu zingine wanajenga msikiti, anaenda anatoa mabilioni ya pesa anajenga msikiti. Leo hata kuji kuangalia, unashangaa huyu mtu anataka nini? Watu sasa leo wanazunguka wanachimba kisima, kwa nini? Watu wanatafuta kheri ya kuingia peponi siku ya Kiyama. Wewe umefanya nguvu gani juu ya Uislamu? Umefanya nguvu gani? Kuna kitu gani ya nguvu umefanya kuhusu Uislamu? Uislamu umechangia nini? Wewe Muislamu umechangia nini Uislamu? Unaishi miaka 60, miaka 70, miaka 80, umezaliwa Muislamu na unaondoka duniani Muislamu. Umechangia kitu gani Uislamu? Thumma la tusaluna yawmaidhin anin na'im, kesho mtaulizwa siku ya Kiyama neema ambazo mmepewa, na neema kubwa ni neema ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tujitume katika ibada, tusikuwe wavivu. Mbele yetu kuna makubwa, mbele yetu kuna makubwa. Tujitume katika ibada, tutake nusra kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila haqqan. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، صلوا على نبيكم فإن الله أمركم بالصلاة فقال تعالى مخبرا وعنه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. رضي الله تعالى عن رسول الله سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.